Kwenda wapi? Kwanza ni wape pole wananchi wangu wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kwamba tumepitia kwenye changamoto kidogo kama sila kama wiki tatu hivi ambazo hazikuwa nzuri sana, ambazo kimsingi ilipelekewa na upungufu wa maji tulikuwa tunazalisha. Mitambo yetu minne ilikumbwa na changamoto hiyo, especially mtambo wa Ruvu Chini ambao maji yalipungua sana. Naomba tu niwakumbushe kwamba Dar es Salaam inategemea maji kwa 92% toka mto Ruvu, na mtambo wetu wa Ruvu Chini ambao ndio mkubwa unazalisha maji milioni 270 kwa siku, kimsingi uliathirika sana. Kwa hiyo baada ya hatua mbalimbali kama alivyokuwa ameelekeza Mheshimiwa Rais kwamba tusafishe mto na kuondoa wafugaji, hali ya maji sasa imerejea. Lakini pia tunapenda kuwashukuru sana viongozi wa dini, walispendi muda wa kutosha kutuongoza katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, na last week mvua zimeanza kurejea na hali ya maji sasa ni nzuri. DAWASA inazalisha maji katika hali ya kawaida. Kabla ya ukame tulikuwa tunazalisha maji milioni 520. Baada ya sasa ya ukame na mabadiliko ya tabia nchi, kiwango cha maji kuzalisha kilipungua sana mpaka lita milioni 300 kwa siku. Na tulipambana kutumia vyanzo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapunguza zile gepu. Ndani ya wiki moja tulifanikiwa kurecover lita milioni 100. Kwa hiyo kiwango cha maji ilikuwa inazalishwa yakapanda kidogo kutoka milioni 300 mpaka milioni 400. Na baada ya hapo sasa, baada ya mvua kurejea, tumerudi katika hali yetu ya kawaida. Niseme kwamba kwa sasa DAWASA inazalisha maji lita milioni 590. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa ukame tulifanya juhudi maalum, specific efforts, kuhakikisha kwamba tunamaliza mradi wa Kigamboni haraka, na katika muda mfupi sana mradi ule ulikamilika na maji yakaanza kuingia mjini, na kimsingi yalisaidia sana kupunguza ukali. Kwa hiyo DAWASA kwa sasa inatoa maji lita milioni 590, ambapo katika hali ya kawaida mahitaji ya Dar es Salaam ni lita milioni 544. Kwa hiyo naomba kusema kwamba DAWASA sasa imezidisha lengo la maji yanayozalisha. Kwa hiyo tuna maji mengi kuzidi mahitaji. Kwa hiyo hiyo ndio habari, ni habari njema, na hii imetokana baada ya serikali kuingiza nguvu katika mradi wa Kigamboni, na Kigamboni essentially tunapata maji lita milioni 70, na tumeshamwambia mkandarasi hakikisha kwamba vile visima vinne vilivyobakia avikamilishe kabla Desemba hii. Kwa naamini tutaongeza mpaka milioni 98. Kwa hiyo maji yatakuwa mengi. Kwa hiyo hali ndio hiyo. Sasa labda nieleze jimbo kwa jimbo hali ikoje, na pia nitumie nafasi hii kuomba Tanzania tuipende nchi yetu, tuwe wazalendo na tuinenee mema, tusipende kuinenea mabaya, sababu maneno mabaya yanaumba. Dar es Salaam na Pwani hali ya maji ni nzuri, tena ni nzuri sana. Hii changamoto ya ukame tu imetokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini kimsingi hali ya maji Dar es Salaam na Pwani ni nzuri sana. DAWASA inahudumia majimbo ya uchaguzi 16. Majimbo 10 mkoa wa Dar es Salaam na majimbo 6 mkoa wa Pwani. Katika mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la kwanza ni jimbo la Ilala. Jimbo la Ilala kwa kweli ambayo inaongozwa Mheshimiwa Naibu Spika Mheshimiwa Zungu linapata maji safi na salama kwa 100%. Na Ilala imepata benefits, imepata faida ya mradi wa Kigamboni. Kwa hiyo Ilala wanapata maji mengi kutoka Kigamboni, wanapata maji kutoka Ruvu chini na wanapata maji kutoka Ruvu juu. Kwa jimbo la Ilala ni moja ya majimbo ambayo inapata maji kwa 100%. Jimbo la Kinondoni. Jimbo la Kinondoni inaongozwa na Mheshimiwa inaongozwa Kigamboni wanapata maji kwa 100%. Na unaposema Kigamboni ni pamoja na hapa tulipo Mwananyamala. Kwa hiyo Masaki, Oysterbay maji hapa ya kutosha. Wakati wa fracas kidogo hapa ndio waliathirika kidogo kwa sababu wao maji yao mengi yatoka Ruvu chini, lakini kwa sasa hali imerejea na Kigamboni inapata maji kwa 100%. Jimbo la Kawe.
Jimbo la Kawe linaongozwa na Mheshimiwa Askofu Gwajima, wanapata maji kwa sasa kwenye asilimia 70 mpaka 90, kwa sababu kuna maeneo ambayo bado yanaathirika na maeneo haya yanakwenda kukamilishwa Ijumaa hii. Kwa Kigamboni, kwa jimbo la Kawe na wao kwa Disemba hii watapata maji asilimia 100, sababu kuna mradi mkubwa umekamilika. Tunamsubiri Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ratiba yake itakaporuhusu aweze kwenda na kuruhusu maji kuingia mtaani kwa wananchi. Jimbo la Ubungo. Jimbo la Ubungo liko chini ya Profesa Mkumbo. Ubungo wanapata maji kwa asilimia 100. Ubungo hawana changamoto ya maji. Ubungo wana changamoto maji taka, nitaeleza baadaye. Jimbo la Kibamba inapata maji kwa asilimia 60 mpaka 80. Kibamba wanaathirika na milima, sababu jimbo la Kibamba lina milima mingi, minuko mingi, lakini na wao tumebuni mradi ambao unakamilika sasa, mradi wa mshikamano. Kwa hiyo hizi asilimia zilizobakia nitaeleza baadaye maeneo yao ambayo yanaguswa, lakini kimsingi Kibamba na wao wanakwenda kwenda vizuri. Kibamba, unapoongea jimbo la Kibamba tunaongea maeneo ya kata za Mbezi, Kibamba yenyewe, kata ya Kwembe, Kiluvya na Msigani. Sasa katika jimbo la Kibamba niombe tu wananchi waelewe, changamoto kubwa ni elevations, geographical elevations. Lakini Kibamba ya leo sio Kibamba ya miaka 10 iliyopita. Maji yapo katika jimbo lote, ingawa kwa sababu ya miinuko yake wanapata kwa migao. Kuna maeneo kwa mfano kata ya Mbezi, maeneo kama Malamba Mawili, Njia Panda, Makaburini, Madale Street, Mlimani City, kwa Jumbe, Njeteni, Luguruni, hawa wanapata maji kwa migao ambao wameshazoea na hali ya maji si mbaya na wanapata kama walivyokuwa wamejipangia. Kuna maeneo kama Njeteni, Luguruni, Chikongowe, Magari Saba, Msakuzi, kuna ilipojengwa ofisi ya TAKUKURU, Msakuzi Good Hope. Hivi vitongoji vinakwenda kupata maji mwezi huu kwa asilimia 100. Hawatakuwa na mgao tena. Kwa nini? Kwa sababu Mama Samia ametoa pesa 4 bilioni 4 na milioni 800 kwa ajili ya mradi wa maji wa mshikamano. Tunavyoongea sasa hivi pampu mbili zimeshawasili, zimewasili jana. Leo wanaanza mchakato wa kuzifunga, na mradi huo mshikamano unasema mradi ambao tumeomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa ratiba yake ikiruhusu, then aende akafungue maji na kazi imekamilika. Kwa kazi ya mshikamano imekwisha. Kwa wananchi wote waliokuwa wanategemea kukamilika kwa mradi huu, niseme tu kwamba kazi imekamilika na maji wanapata.